Yes, karibu kwenye Entertainment Release ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinachohusu entertainment. Na moja kati ya story ambayo tunaicheck leo ni pamoja na story inayomhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye siku za hivi karibuni alikuwa akihusishwa sana na story zinazohusu mahusiano ya kimapenzi yeye na wenza wake, na hii ni baada ya siku chache hivi mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kuonekana amekatika hivi baada ya Hamisa Mobetto kumtambulisha mwanaume mpya ambaye yupo naye katika mahusiano kwa sasa. Sasa jana kulikuwa na video clip ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye chumba kimoja pamoja na msanii wa Bongo Flava African Princess, huyu anafahamika kama Nandy. Na hii ni baada ya kukutana nchini Dubai kwenye tamasha la muziki linalofahamika kama One African Festival ambalo wasanii hao wawili wameitwa kwa ajili ya kuwa moja ya wasanii watakao perform kwenye tamasha hilo. Kwenye video clip hiyo ilimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amemkumbatia Nandy, lakini pia kuna time Diamond Platnumz alivua cheni alizokuwa amezivaa na kumvalisha Nandy, pia zikiwa na lebo ya WCB. Na hii ni kuonyesha moja kwa moja kuwa design kama Diamond Platnumz amemkaribisha Nandy karibu yake na amemkaribisha WCB. So we kama mtu ambaye pia unapenda kufuatilia stories zinazomhusu Diamond Platnumz, kama ni kweli anaamua kwenda kuwekeza tena mahusiano mapya ya kimapenzi kwa African Princess Nandy, unayonaje na nini? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia itakuwa ni poa ukisogea pale Instagram ukafollow ile akaunti ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update nyingi zinazohusu entertainment.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.